Huyu, anasikiliza la huyu, anaingia anafanya uamuzi mgumu ambao unaathiri watendaji madhubuti, watendaji sahihi, kwa sababu tu kuna mtu kati yao ilikumbwa na ghera, choyo katika nafsi yake, akaona atengeneze ufitini, bosi naye akashawishika na ufitini huo, akajikuta anamfukuza mtu kazi ambaye alikuwa ni muhimu na muhimili mkuu wa kampuni yake. Sasa annamima ni katika mambo ambayo Uislamu imeyapiga marufuku kwa kiwango kikubwa sana na ikayaweka katika kabairi dhunub, katika maasi makubwa. Wanataja katika baadhi ya vitabu, katika baadhi kutub al-adab kwamba kuna kisa cha mmoja kati ya matajiri wakubwa katika masiku hayo huko nyuma huko, anatajwa kwamba huyu bwana alitaka kununua mtumwa kipindi kile cha utumwa. Akatoka akaenda sokoni, katika soko la watumwa, kaanza kutazama watumwa tofauti tofauti, yule anayemvutia kwa ajili ya kumtumikia nyumbani, awe na nguvu, awe na afya nzuri, ambaye anaonekana ana uchapakazi na nini. Kwa hiyo akawa anauliza kila mtumwa kwa yule mmiliki wake anayemuuza. Wanasema akafika katika eneo akashawishika, akavutiwa sana na mmoja wa watumwa. Akamuuliza yule muuzaji, bwana, huyu kijana unamuuzaje huyu? Akasema, huyu bwana namuuza kwa dirham 150. Aha, sawa, hebu nipe sifa zake. Akaambiwa huyu mchapakazi sana, halali huyu wakati wa kazi, hajui kusema nimechoka huyu, mwili wake kama unavyoona, yani huko hivyo. Akasema basi mimi nataka nimnunue huyu. Yule muuzaji akamwambia, lakin indahu aib, isipokuwa na kasoro moja tu. Akamwambia kasoro gani? Akamwambia huwa na mama, ana tatizo la ufitini, mchonganishi mchonganishi hivi. Sasa huyu tajiri akaona, huyu atakuwa mtumwa, kazi yake kutuhudumia, atatumika, ataenda shamba, atasafisha hiki, ataenda kuchunga wanyama, atafanya hiki. Huo uchonganishi wake utaniathiri nini? Akasema sidhani hilo kama litanisumbua. Indahu sifatu taa, mtiifu huyu kwa bwanake, nikimtuma ananitii. Asema anakusikiliza vizuri, shaghal, anawajibika kwenye majukumu yake. Asa vizuri tu, sifa moja tu ndo mbaya ya ufitini. Akaambia hiyo mimi naiweza kuitahammali na wala sidhani kama itanisumbua katika familia yangu, katika majukumu yangu. Akaambia haya. Wakamuuzia yule bwana, jambo lile likaisha. Yule bwana akapelekwa nyumbani, mfanyakazi yule na mama. Baada ya masiku machache tu kuzoeleka katika ile nyumba, yule mtumwa ndo anatumika. Mara kaitwa na mama, beba hiki peleka kule, mara kaitwa na mtoto, chukua hiki fanya kile. Akawa amezoeleka mle. Siku hiyo akakaa na mke wa bosi, akamwambia, unajua nikwambie kitu? Akamwambia ehe. Akamwambia, inni ara kaanna zawjak la yuhibbuk, mimi naona kana kwamba mumeo hakupendi sana, lakini pia nimesikia sikia kama ana mpango wa kuoa mke wa pili. Sasa maisha haya mazuri, usipokuwa makini, fursa hii utaipoteza. Na mwanamke ukimtajia swala la mke mwenza, akili yake ina stuck, hafanyi kazi tena. Akili yake inamtuma katika kujipanga kuzuia hilo jambo. Akamwambia sasa nifanyeje? Akamwambia mimi nina uwezo wa kukushauri jambo moja. Aha. Akamwambia ninachokushauri, mimi nina mtu mchawi mzuri sana huyo. Huyo akikufanyia kazi, jambo limeisha. Akamwambia nafanyaje? Akamwambia kitu kidogo tu kinahitajika.
Huyu bwana ili afanye kazi yake, na hiyo kazi yake ni madhubuti. Yaani huyu mwanamume atakupenda mapenzi ambayo hujawahi kuona katika ulimwengu. Utakachomwambia atafanya, lakini hatowaza tena kukuacha wala kukuolea mke wa pili. Akamwambia niambie hilo sharti yake, kazi yake inakuwaje? Akamwambia unatakiwa uchukue kisu jikoni, alafu akiwa amelala utoe ndevu mbili, ndevu tatu za hapa chini ya koo, uzikate na kisu hivi ta, alafu niletee, kazi imeisha. Mwanamke akasema jepesi hilo, nitafanya leo leo, tamsubiri akilala tu bwana, jambo limeisha. Basi mama yule mchana kutwa akili yake haiko barabara. Ulipoingia wakati wa jioni jioni, watu wamemaliza kuswali magharibi, watu wanarudi nyumbani, akamfuata yule bwana, akamfuata mume, akamwambia nikwambie kitu. Ehe, awa sikiliza bwana, wakati nafanya fanya kazi zangu hapa ndani nimemsikia mkeo kama anautamani utajiri wako, na kwa kuwa bado hamjapata watoto yeye na yeye ana mpango wa kuchinje usiku, akuchinje alafu imali yote iwe chini yake. Yule bwana akamwambia haiwezekani, sio kweli. Akamwambia nakwambia, kama uamini wewe leo usilale, jizugezuge, kama umepata usingizi sana utamuona, kwa sababu mpango anataka kuutimiza leo. Ha? Kila mtu anapenda kuishi na kila mtu anapenda mali. Ha? Kwa hiyo mume na yeye akaona ngoja nitamtazama yule. Usiku saa 3 tu bwana kapanda kitandani, nimechoka sana leo. Mwanamke anaona ndo safi, kama kachoka sana atalala sana huyo. Na yule mwanamume anasema leo nitamtazama huyu, kweli anataka kunichinja. Basi saa 7 usiku bwana anajifanya na koroma, kumbe kama wanavyosema waandishi wa tukio hilo wanasema fatanawa marrajul, huyu bwana akajifanya amelala sana. Saa 7 za usiku akamwona mwanamke yule amenyanyuka, anamtazama, anamfanyia fanyia hivi, amelala. Yule bwana anajifanya amelala, anamtikisa hivi, yule bwana ndo anajifanya kama anaangukia upande wa pili kabisa. Akaona tayari. Katoka mama yule mbio, kaenda jikoni, kachukua bisu lake, kasogea hadi pale, akamuinua kichwa hivi vizuri ili azitoe zile alizoelekezwa. Anasogeza kisu tu, mwanamume akashtuka, akasema kweli kweli, yule mtumwa akaniambia kweli kwamba wewe unataka kunichinja. Vipi? Akasema hamna cha vipi. Akachukua kile kisu yule mwanamume, ala hakutaka kumuuliza wala hakutaka kupata maelezo, kajiridhisha ushahidi, na ushahidi uko wazi. Akachukua kisu kile kile akamchinja yule mwanamke, akafa. Sawa? Yule na mam akaona sijamaliza kazi, akanyanyuka akakimbia, akaenda kwa ndugu wa yule mwanamke aliyeuliwa nyumbani kwao kwa wazee wake. Odi jamani, odi. Vipi? Ambia jamani, nimekuja bwana, nimekuja. Inna sayyidi qad dhabaha ibnatakum wa arada an yadhbahani ma'aha kay la ashhada alayhi. Yule bwana kamchinja binti yenu, kamuua, kamchinja kama kuku. Tena alitaka na mimi anichinje ili nisije nikatoa ushahidi, kwa sababu ndio peke yangu niliona. Kwa hiyo mnendeni kule haraka mkalipe kisasi. Wazee wale wameshtuka, haiwezekani, amemchinja mtoto wetu, ngoja tukaone. Kila mmoja akachukua panga lake, anaenda kujiridhisha, akikuta binti yake imeuliwa, na wao wachukue uamuzi wa kuua. Akatoka kwa yule bwana, anakimbia kwa ndugu zake yule mwanamme. Odi, karibu. Vipi wewe kijana, umenunuliwa juzi? Asema idriku ibnakum innahu iktashafa khiyanata zawjatihi fadhabahaha. Yule mwenenu yule kagundua mkewe si mwaminifu, anatembea tembea na wanaume ovyo. Kwa hiyo leo kaamua kumchinja yule mkewe, lakini ndugu zake wamesikia na wao wamechukua mapanga wanaenda kumchinja ndugu yenu. Kwa hiyo nendeni mkamuai.
Wakatukutana katikati sasa, familia ya huku na familia ya huku, na mtoto yule ameoliwa, watu wakaanza kuchinjana. Sawa eh? Hivi ndivyo ufitini unavyoweza kuhatarisha mambo sana, na namna ambavyo mfitini hatakiwi kufunguliwa sikio katika analolizungumza katika shughuli yako yoyote, uwe katika shirika, iwe katika duka, iwe katika shamba, ili mradi unashughulika na watu, usiliruhusu sikio lako likawa linafunguka sana kusikia kila kile kinacholetwa kwa ajili ya shirika lako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya duka lako. Anakuja mtu, huyu kijana wako wa dukani, huyu mwizi huyu, sawa? Usichukue uamuzi, anaweza akawa huyu na mama. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wala tuti kulla halafin mahin hamazin mashain binamim. La tuti ay la tasma minhu, usimsikilize mfitini, usimsikilize anayeleta maneno ya uchonganishi, usimsikilize. Kwa hiyo kufungua sikio sana ukamsikiliza mtu anayeleta maneno ya uchonganishi, hata katika ndoa yako, hata katika ndoa, jipe muda, tulia, fuatilia mwenyewe, tengeneza dhana njema, ili jambo kama lipo utaliona tu sawa sawa. Lakini ikawa kila unayesikia talaka, kila unayesikia talaka, kila unalosikia talaka, unaweza ukaacha wanawake milioni, sawa, sababu wanaokuletea taarifa wengi ni wafitini au wachonganishi. Sawa mashekhe, ndio hivyo hivyo pia katika misikiti yetu hii, ukiwa kiongozi utaletewa maneno mengi tu kwa waumini. Unaweza ukasikia Wangaye yule anachokifanya fanya pale bwana, yule ana mpango yule kashamia makumi huyo. Kwa hiyo inawezekana anaunyemelea uimamu. Unaelewana eh? Mwambie sawa, anazo sifa yule, kama anazo sifa mwacheni. Hii jukumu la kila mtu. Ikifika wakati anastahiki kukaa hapa atakaa. Mkianza kuchomeana ubani na nini, unakuta unamfanya darasa zinakufa, kila kitu kinakufa, unachukia kila mtu, jambo linakuwa linaharibika kwa ajili ya kusikiliza wafitini, wachonganishi. Tumeelewa na ulama eh? Ndio maana al-Imam an-Nawawi akaeleza katika mlango huu babu an-namima, babu tahrim an-namima, uharamu wa kuchonganisha au kufitinisha. Tumeelewa na ikhwani eh? Akataja hapa kitu cha kwanza ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake kwa kumwamrisha, wala tuti' kulla halafin, na wala usimtii, kwa maana usimsikilize, kulla halafin, kila anayekuja akawa na hapa hapa sana, wallahi ujue, wallahi nikwambie kitu, wallahi. Mwenyezi Mungu anamwambia jitu la namna hiyo usilisikilize. Huyo muongo anatafuta sapoti ya kiapo kuhalalisha na kulipa nguvu lile analotaka kulisema. Neno la ukweli wala haihitaji mkazo wa kiapo. Sawa sawa? Yaani ukweli unapozungumzwa wenyewe ule ukweli unabeba nguvu ya kushawishi, wala hauhitaji kukaziwa na viapo. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wala tuti, na wala usitii. Wanasema wanachuoni, wala tuti ala tasma, yani usisikilize kula halaf, kila ambaye anaapaapa sana, mahin, ambaye ni dhaifu, ya? Ni dhaifu. Kwa hiyo anatafuta kiapo kimpe nguvu katika kile anachokizungumza. Ndio walivyozungumza wanachuoni, dhaifu. Wengine wakasema kadhab, ni mtu muongo. Kwa hiyo katika jamii muonekano wake anajulikana hakubaliki. Sasa anatafuta nguvu ambayo ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ili libebe yale anayoyasema, ambayo nayo pia ni uongo bado. Wala tuti' kulla halafin mahin hammazin, mtu ambaye ana sifa ya usengenyi, Anataja kasoro za watu, yani anakula kiapo ili kile kiapo kiwe ufunguo wa kuanza kutaja mapungufu ya mtu. Wallahi, yani leo nimeona jambo leo nikikwambia huwezi kuamini. Sasa kama siwezi kuamini unaniambia nini? Hata ukisema wallahi, madhali ukiniambia siwezi kuamini, sitaamini tu. Ukimwona mtu anaanza hivyo tumwambie bwana, sikiliza bwana, yaani mimi sitakuamini. Sawa? Kwa hiyo wala usiniambie. Hamazin, mwenye kutaja aibu za watu, kasoro za watu kwa lengo la usengenyi. Mashaim binamim, mwenye kutembea sana au kathirul mashi, yani nyendo zake nyingi zipo katika kufitinisha watu. Yani unaweza ukasikia neno kwa watu 6, 7, 8. Bwana, umesikia kwa nani? Kaniambia Bwana Juma. Utakutana na mtu mwingine, bwana nasikia kuna hiki, kakwambia nani? Kaniambia Bwana Juma. Kwamba eneo bwana katembea kote huku anaenda kusambaza jambo hili. Mashaim binamim, ambaye nyendo zake nyingi zimekuwa katika kueneza ufitini. Yote haya aliyoyataja hapa Mwenyezi Mungu, yote yanabeba dhambi. Mtu kuwa halafu mwapaji apaji sana ni dhambi haram. Mtu kuwa mughtab hamaz haram. Kuwa mashaim binamim, unaeneza ufitini kwa watu, yote haya ni haram. Na Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hizo. Mwenyezi Mungu atulinde na sifa hizo mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweze kuangamua watu wa namna hiyo na kuwazuia, na wala tusiwape masikio yetu kuendelea kusikiliza kile wanachokizungumza kwa maslaha ya jamii yetu na maslaha ya mahusiano yetu katika jamii. Waqala ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba mwanadamu ajue, Muislamu ajue kwamba hatamki lolote katika anayoyatamka, hatamki chochote katika maneno, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa mbele yake ana malaika wawili. Mmoja ana kazi ya kuandika likiwa jambo jema, na mwingine ana kazi ya kuandika likiwa jambo baya. Kwa mwanadamu asijisahau, wewe Muislamu usijisahau ukajikuta unatoka unaenda kupeleka ufitini kwa watu ukidhani mko wawili wewe na huyo tu unayemwelezea ufitini wako. Jua kuna malaika wanaandika hayo. Sawa eh? Jitambue hivyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaghafilika na mwanadamu hata sekunde moja, hata sekunde moja. Kila sekunde inayopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua matukio ya mwanadamu. Sawa eh? Haipiti ha? Hata sekunde haipiti, dakika haikipiti chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekihifadhi na kukiandika. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mujadila, ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu anahifadhi, anayarekodi yote mnayoyafanya na nyinyi wenyewe mtakuwa mmeyasahau. Kwa hiyo hili la kufitini watu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakachokizungumza anakiandika, anakirekodi, na ataenda kumwadhibu kila anayeeneza ufitini kwa watu. Mwenyezi Mungu atulinde na haya. Wa an Hudhaifah ibn al-Yamani radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu al-jannata namam, muttafaqun alayhi. Hadithi hii mashuhur ni hadithi iliyopokewa na Sayyidina Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu. Na Sayyidina Hudhaifa kama inavyotambulika ni katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sahibul kitman au sahib sunduku sirri nabi kama wanavyosema Ndiyo sanduku la siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yadkhulul jannata namamun, kamwe hatoingia peponi namam, mfitinishi. La yadkhulul jannata namam, hatoingia katika pepo ya Allah mtu ambaye ana sifa ya uchonganishi, hata kama ataswali, hata kama atafunga, aswali usiku kucha, awe anafunga kila siku, lakini akiwa na sifa ya ufitini, anachonganisha hawa na hawa, anavuruga nyumba za watu, anawaachisha watu katika mahusiano yao ya ndoa. Mtu wa namna hiyo, Mtume anasema hawezi kuingia peponi, hawezi kuingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu peponi wanaingia watu wacha Mungu, na mcha Mungu ni yule ambaye khashia qalbuhu, moyo wake umepatwa na unyenyekevu na akajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na mtu ambaye ni khashi, ana unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabia ya moyo ukinyenyekea kikweli katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi viungo vyote kuanzia macho, masikio, mdomo, mkono, miguu, vyote vinanyenyekea. Tumeelewana? Vyote vinanyenyekea. Ndio maana inasemwa katika baadhi ya riwaya, lau khashi'a hadha la khashi'at jawarihuhu, lau mwanadamu angekuwa ni mnyenyekevu wa kweli, basi bila shaka na viungo vyake vyote vitanyenyekea vyote. Kwamba moyo wa mwanadamu ukijikita hasa kwa unyenyekevu, akamtambua Mwenyezi Mungu kiukweli na akaamua kumwogopa Mwenyezi Mungu kiukweli, basi mkono wake hautosita kufanya unyenyekevu na wenyewe, miguu yake kadhalika, mdomo vile vile, macho na masikio, vyote vitajisalimisha na vitanyenyekea. Kwa hiyo havitoingia katika maasi. Tunaelewana eh? Lakini ukiona mikono na miguu, mdomo na macho na masikio vinashindwa kuusapoti moyo katika hiko kinachoitwa unyenyekevu, jua huyo mtu anachokifanya hakijatuka, hakijafikia katika ile daraja yenyewe. Ndio maana imepokewa katika baadhi ya athar kwamba ukiona mtu anaswali sana, anaswali sana, alafu swala yake hiyo haimkatazi kuzini, haimkatazi kuiba, haimkatazi kusengenya, haimkatazi kufitinisha watu, fala tuzidhu inda Allahi illa bu'dan, hiyo sala haimuongezei chochote mbele ya Allah isipokuwa kumweka mbali zaidi na rehma za Allah. Na hiyo ni jambo baya sana, Mwenyezi Mungu atustiri nayo. Kwa hiyo ukiona unafanya matendo alafu hayatoi assist katika moyo wako, maana kuna watu wa mpira wanajua kwamba swala inashindwa kutoa assist katika viungo, kwamba yani wewe viungo vinashindwa kupata matokeo, vinashindwa kuusapoti moyo kwamba huyu anaswali, kwamba unafunga au unaswali alafu wewe mfitinishi mkubwa. Sasa hii swala yake bwana imeshindwa kumpa ushirikiano, yani imeshindwa kuzuia mdomo wake kufitini. Maana hiyo swala haikuswaliwa hiyo. Tumeelewana eh? Tumuombe Mwenyezi Mungu atustiri, maana huo ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo tuingie katika unyenyekevu wa moja kwa moja. Tukinyenyekea, nafsi zikinyenyekea, tukiingia katika ibada hizi, basi matokeo ya hizi ibada yaonekane katika mienendo yetu yote kwa ujumla. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba sala ifanye hiyo kazi na ibada zifanye hiyo kazi. Zisipofanya basi bado iko tunachokifanya hakijawa sahihi na hakijakubalika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema namna hiyo, la yadkhulu aljannata namam, hatoingia peponi mtu mfitinishaji, mchonganishi, hatoingia peponi. Hata akiswali, hata akifunga na akiswali, swala na funga zake zitamzuia kufanya haya. Akiwa bado anayafanya haya, basi swala yake na funga yake haitomsaidia kuingia katika pepo muda wa kuwa viungo vyake vinamkhini. Sawa? Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra biqabrayn faqala innahuma yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin bala innahu kabir amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akharu fakana la yastabri'u min bawlihi muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu ihda riwayat al-Bukhari. Qala al-ulama ma'na wama yu'adhabani fi kabirin ay kabirin fi za'mihima wa qila kabirun tarkuhu alayhima. Na hadithi inapokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas, na hadithi mashuhur, hadithi mashuhur kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam marra biqabrain, siku moja alipita katika makaburi mawili. Kapita katika makaburi, katika jumla ya makaburi kulikuwa na makaburi mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipita akasimama, akawaambia masahaba, innahuma yu'adhaban, hakika hawa wawili hivi sasa wanaadhibiwa humo kwenye ili makaburi haya. Yu'adhaban, wanaadhibiwa. Na kwa hadithi hii ndio wanasema ahlul ilm kwamba inathibiti kwamba wanadamu kabla ya kufufuliwa kuingizwa peponi kuna hizi advertises, sawa, kwamba haya ni utangulizi kama taarifa zile rasharasha kwamba wewe uko unakwenda huko kuna shughuli yako, sawa. Kwa hiyo kuna naim alqabr wa adhab alqabr, kuna neema na maisha mazuri ya kaburi, lakini pia kuna kibano na mateso katika kaburi, na haya yatahusiana na matendo ya wanadamu waliokuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu watakaoneemeka katika makaburi yao. Kwa hiyo mwanadamu akifa sio kwa maana amemalizana na matatizo. Utamalizana na matatizo kama huku duniani uliishi vizuri. Ukifika pale utafurahia yale maisha ya pale, utayafurahia. Lakini kama duniani uliishi vibaya, domo lako likawa kazi yake siku zote kusengenya watu na kufitinisha watu, kwamba hiyo ndio starehe yako, basi kaburini pale kutakuwa na mateso makali sana, mateso makubwa sana. Halafu binadamu tu, subhanallah, yani inamsaidia nini mtu? Inamsaidia nini kwenda kufanya ufitini? Inamsaidia nini? Kwa sababu kuna maneno ukiyapeleka kwa mtu, maana yake unakusudia kwamba ufitinishe, uchonganishe, usengenyi, lakini ndani yake kuna ufitini ndani yake. Yaani moja kwa moja ukienda kumpa mtu taarifa kwamba bwana, mkeo leo alikuwa anaenda wapi? Akaniambia naenda kwa shangazi yake. Ushaibiwa. Unasemaje? Usiseme mimi nikaonekana mfitinishi.
Sasa ushasema habibi Na wana kisauti chao fulani hivi, wafitini wana kisauti chao fulani hivi, yani kinapozungumzwa kinalenga na kinakera, yani lazima uache mke hiyo. Kwa hiyo ndo kila siku unadanganywa danganywa namna hiyo. Ambia, sema basi, kwani bwana nisiwe maneno mengi. Unaijua gesti fulani kuanzia saa 8 mpaka saa 12 mkeo ndo alikuwa mle ndani. Sasa alikuwa na nani? Mimi sitaki kukwambia, mtagombana bure, nyinyi mnajuana, rafiki zako au mimi sikugombanisheni. Umeelewana? Sasa huu usengenyi, huyu anasengenyi, lakini ndani ya huu usengenyaji anakusudia kuchonganisha, kuivunja ndoa iliyopo kati ya huyu na huyu. Umeelewana? Almuslim yansah wala yufdhih. Islamu anaruhusiwa kutoa nasaha, kumnasihi mtu unaruhusiwa, lakini uruhusiwi kumfedhehesha mtu. Ukitaka kunasihi, kama kweli hilo umeliona, nenda kamfuate yule mwanamke, mwambie bibi, nimekuona umefanya 1 2 3, hili jambo ni baya sana, hili jambo sio jema, haya ni maasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa uliache hili jambo, halina siri. Na kawaida dunia iko namna hiyo, yaani dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza katika sura ya namna hiyo. Hamna siri inayoweza kuendelea kubaki siri tu hivyo hivyo, muda wa kuwa ni jambo baya litafichuka tu bila ya wewe kwenda kulisema. Mnasihi mtu, lakini mwambie kwamba Mwenyezi Mungu hajawahi kuiacha dunia hii baya linalofanywa likadumu, hajawahi kuacha hivyo. Kama ulivyoonekana na mimi leo, ipo siku hata mumeo atakuona. Mpe mtu nasaha, sawa sawa, eh? Mmoja katika washairi wa zamani wanaitwa Antara. Antara katika jumla aliyoyasema katika abiati zile za shairi ambazo zilikuwa muallaka fil Kaaba, zilifungwa zikaning'inizwa katika Kaaba, yani mashairi yakiwa mazuri sana wakati wa jahilia, heshima yake ni kuzibandika katika Kaaba kwamba hiki kidume kimesema maneno mazito sana, huo unaita muallaqat. Mashekhe hao wanaosoma katika adabu wa nusus wanayajua. Kwa hiyo katika jumla aliyoyasema huyu bwana alisema wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha yakhfa inda nnasi tu'lam, wakati wowote mwanadamu akiwa na tabia mbaya, anafanya kitendo kibaya, wa in khalaha takhfa, hata kama atajiona atajitahidi kuificha, inda nnasi tu'lam, ipo siku itajulikana kwa watu. Jambo baya unalolifanya haliwezi kudumu, litafichuka tu, hamna siri inayodumu. Hata mtu yoyote yule anapofanya maasi, anapokosea, arudi kwa Mwenyezi Mungu haraka, afanye istighfari, atubu. Maana ya kutubu, maana yake ajikomeshe kwamba leo nilichokiteleza hiki na Mwenyezi Mungu amenistiri leo, naachana nacho kabla Allah hajaniumbua. Sasa unaweza ukaumbuka duniani au ukaumbuka akhera, lakini hapa duniani hakuna siri inayodumu. Kwa hiyo wewe hutakiwi kwenda kupeleka hiyo namima, kufanya hiyo namima, uchonganishi, hutakiwi, lakini unaruhusiwa kwenda kupeleka nasaha. Da, nimeona kilichofanyika pale bwana, kama kweli hiki nilichokiona Kinahusiana na kinachotokea. Maana kuna sababu na musabbab. Sawa? Kuna sababu na musabbab, kuna sababu na matokeo ya sababu. Sawa? Matokeo ya sababu. Sababu ni kwamba unatokea guest, lakini matokeo yake ni kuzini. Sasa ikiwa hiki ninachokiona, hii sababu hii na matokeo yake yapo, ili jambo baya, labda nione kitu kingine. Ah, shekhe, mbona tokea huko gesti? Ah, bwana, nimekuja hapa kwenye kongamano MUM wanaadhimisha miaka 20. Sasa nimekuja, siwezi kulala msikitini. Unaona, nimetoka huko, nimetoka. Mtu anaweza akakuona shekhe. Mara moja bwana, ilitokea hapa hapa Dar es Salaam, Tandika hapa, inanihusu mwenyewe hiyo maana. Taasisi yetu ile ilikuwa inataka kununua eneo, ile ni gesti, lakini imekuwa sasa ni gesti bubu. Sasa mimi ndo nimeagizwa nikalione lile eneo. Bahati mbaya nimeenda jioni jioni kwenye saa 11 hivi 12, nikaingia mle ndani nikazunguka. Sasa ile ni gesti bubu, maanake hivi sasa haina leseni, imeshakufa yani, inaelekea kwenye kufa. Kwa hiyo wanaingia mle ndani, wanaingia wanajulikana wao wenu na yani haina tafsiri nyingine kwamba utakuwa umetoka tu kufanya kazi fulani. Basi nikaitazama kwa nje, sababu ziko tatu zile kwa pamoja. Niko na huyo kijana mwenyewe mwenye nani, nikasema ngoja niingie. Na bahati mbaya sasa wale wako hawa wawili, yuko mtu na dada yake, wandengeleko wenzetu. Nikaingia naye yule bwana na dada yake, tukaitazama. Yule dada mtu ndio msimamizi wa mirathi. Nikaingia tukatizama tizama, tukapita huko, tukaingia, ziko nyumba tatu. Sasa wakati natoka, nikawa nimetoka mimi na yule dada yake, yule kaka mtu yuko nyuma. Nje pale pap, nakutana na Muislamu mmoja. Sheikh KWANGAYA? Nikamwambia naam bwana. Anamuona anatetemeka, anisalimia salamu alaykum, anasema nini? Nikamwambia sheikh, hii gesi inauzwa na sisi tunataka kujenga msikiti hapa, na hawa, huyu dada ndio msimamizi wa mirathi, na ndani huko yuko kakake. Mara akatoka kakake, nikamwambia na huyu ndio kakake, na makaratasi yao ya mirathi ni haya hapo. Kwa hiyo nakagua ili tufanye biashara. Ah, sheikh, mimi sijafikiria kitu. Nikamwambia nakusaidia tu ili usipate tabu sana kufikiri kitu gani kilikuwa kinatokea, kwa sababu unaelewana eh? Kwa hiyo yani kuna wakati mwingine inawezekana ikawa mtu ameonekana katika mazingira ambayo hayaleti tafsiri isipokuwa 90% kwamba kuna mazingira haya. Sawa? Ndio maana nikasema ukiwa unatoa nasaha umwambie bwana, ikiwa hii ni sababu ya watu kuzini, ikiwa hii sababu imehusiana na matokeo yake, mimi nakupa nasaha, ili jambo ni la hatari, usilifanye. Sawa eh? Na kwa hiyo mpe mtu nasaha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika haya makaburi mawili akawaambia masahaba, innahuma yu'adhaban, hakika hawa watu wawili hawa waliomo ndani ya haya makaburi wanaadhibiwa kila siku. Ha? Kila siku wanaadhibiwa. Sharifu ananielewa nikisema hivi. Innahuma yu'adhabani, kwamba ametumia fi'il mudhari liyadulla ala tajaddudi wal istimrar, ili jambo linajirudia kila siku na litakuwa endelevu, kwamba hawa Wanaadhibiwa hivi sasa na kesho wataadhibiwa na kesho kutwa wataadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Hawa kila siku wako katika adhabu hapa katika haya makaburi. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika maasi makubwa, katika makosa makubwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya taqib, akalifuatilia hilo jambo lake, akafuta msemo wake wa kwanza, balai, si hivyo, innahu kabir, hakika hilo walilolifanya ni jambo kubwa. Ndio maana nikasema wanachuoni wanasema ufitinishi ni katika maasi makubwa. Mtume akasema bala, hapana, si vinginevyo, innahu kabir, hakika kosa lao ni kubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika hawa, fakana yamshi bin namima, yeye alikuwa anatembea kwa ufitini, anapeleka ufitini kwa watu, anachonganisha watu. Wa amma al-akhar, na ama mwingine, fakana la yastabri min baulihi, alikuwa hajikingi na mkojo wake. Akiwa anakojoa zile chechecheche zile zinazorukaruka zile anaziruhusu ziuguse mwili wake, na wala hafanyi jitihada ya kusafisha ule mguu, zile nukta nukta zile za mkojo. Wa pili kosa lake ni hilo. Ndio maana Muislamu akiingia chooni akishajisaidia, sunna mtu anapojisaidia achutame, asikojoa wima, bila shaka lazima zile cheche zitakurukia na utakutana na hiki kibano katika kaburi, na wala sio adhabu ya siku moja siku mbili, mpaka kiyama. Lakini hata unapokuwa umechutama chooni kisha ukanawa vizuri, wanasema ukinyanyuka, chukua kopo la maji jimwagie miguu yako yote ile, ihtiyatan, kwa tahadhari. Tumekuwa vitoto vyangu vimetoka vikiwa vidogo vidogo vile vile vya kiume hasa, wakitoka chooni wasipokuwa na hawajanawa miguu na wafokea fokea sana, wakati mwingine na wachapa chapa, kwa nini umetoka bila kunawa? Basi paka wamezoea, akijisaidia akitoka lazima awe amenawa miguu. Sasa mdogo siku hiyo katoka, kuna mgeni amekuja nyumbani, akaenda chooni. Alipotoka tu akamtazama hajanawa, akanifuata, baba, huyu katoka chooni hajanawa. Ananong'oneza, baba hajanawa huyu. Nikamwambia inshallah amenawa, lakini amepangusa miguu. Sawa. Wewe inahitaji tarbia, malezi. Inawezekana pia jambo la kujifundisha ukubwani wakati mwingine linamfanya mtu asahau sahau, lakini ni vema tukiingia katika vyoo, tukitoka lazima tuhakikishe miguu yetu tumeilowesha maji, ili tusije tukaingia katika makosa hayo ambayo yatapelekea kuadhibiwa miaka yote ya maisha yetu ya kaburi. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, ama mmoja wao alikuwa akiendesha au akienda akieneza usengenyi, ufitini. Wa amma al-akhar, na ama mwingine, fakana la yastabri min bauli, alikuwa ajikingi na mkojo wake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu ihda riwayati al-Bukhari, na hili ni tamko la moja ya riwaya zilizopokewa na Imam Bukhari. Qala al-ulama, wanasema wanachuoni walipokuwa wakitafsiri maneno ya Mtume, wama yu'adhabani fi bikabiri au fi kabiri, kwamba Mtume alisema na wala hawaadhibiwi katika kosa kubwa. Wanasema wanachuoni maana wama yu'adhabani fi kabiri, na kwamba hawaadhibiwi katika kosa kubwa, ai yani kabirun fi za'mihima, kwamba hawaadhibiwi kwa jambo kubwa katika Dhana yao kwamba wenyewe walipokuwa hapa duniani mtu akijisaidia mkojo vinukta nukta vile vikimrukia, mwenyewe alikuwa haoni kwamba hilo ni jambo kubwa, sawa eh? Kwa hesabu yao, lakini kwa Mwenyezi Mungu hilo ni jambo kubwa, sawa eh? Mwenyewe alikuwa akienda kupeleka ufitini kwa watu, akipeleka uchonganishi kwa watu, alikuwa anaona sio jambo kubwa. Ndio maana Mtume akasema wama yu'adhabani fi kabirin, na wala walikuwa hawaadhibiwa watu katika jambo kubwa ambalo wenyewe waliliona kuwa ni kubwa. Lile wanaloliona watu kuwa ni kubwa huwa wanaliwacha. Sawa? Kila mtu hapa, kila mtu huwa anajua dhambi kubwa. Ndio maana unamkuta hamna mtu anakurubia kula nguruwe na yeye Muislamu, hata kama aswali, kwambia nguruwe aswali, yaani anaona hii bonge la dhambi. Siku moja nilikuwa naishi Magomeni hapa karibu na msikiti wa Ibadhi, mwaka 2002 nilipanga maeneo yale. Sasa ukiwa unaenda pale kwenye njia panda ile ya kwenda huku Mburahati, hapa katikati kulikuwa na baa zamani. Sasa hivi wameweka sijui yadi ya magari, mabasi pale kama stendi. Pale ilikuwa ni baa kubwa ile. Na ile baa ilikuwa siku za weekend, Jumamosi na Jumapili. Ikifika saa tatu tatu, saa nne, saa nne nne, wanaleta mabaradhuli wale wanacheza cheza. Wale wanaume wanaofanya michezo michafu wanakuja wanacheza. Sasa narudi msikitini siku hiyo, nikakutana na mlevi. Mlevi amelewa anayumba, amekutana na muuni mwenzie, anaambia bwana, unatoka wapi? Ndio unatoka kulewa hapo. Yule mlevi anasema, we hata siku moja silewi hapo mimi. Hapo kuna laana kubwa hapo, wanacheza mabaradhuli wale, laana kubwa pale, ukikaa pale Mungu anakuangamiza. Lakini yeye amelewa. Umeelewa eh? Kwa hiyo Mtume anasema wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi hawa katika jambo ambalo wakiwa duniani walikuwa wanaliona ni kubwa, bali walipokuwa duniani walifanya hili kosa, lakini walikuwa wanaliona ni dogo, ndio maana wakalitenda. Umeelewana eh? Kwa hiyo yale maasi makubwa kila mtu anajua hili bonge la asi, hili bonge la dhambi, na wengi wanayakwepa na kuyaacha. Hadithi ya mwisho katika mlango huu ni hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, alisema ala unabbiukum, ehe, niwape taarifa, niwape habari. Mal adhu, hivi mnajua ni nini adhu? Mal adhu, mnajua ni kitu gani kinaitwa al-adhu? Masahaba ridwanullahi taala alaihim, kama ilivyo kawaida, hata kama kitu wanakijua lakini wanataka faida zaidi. Kwambia Mtume hatujui ni nini. Mtume akasema hiya namima, al-adhu ni uchonganishi. Alqalatu baina nnas, ni kuhamisha maneno kati ya watu. Qalatu baina nnas ni kuhamisha maneno kati ya watu. Unalichukua hili unalipeleka kwa hawa, unalichukua la huku unapeleka kwa wale, kama alivyofanya yule mtumwa tuliyemweleza mwanzo wa darsa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.